Siku miongoni mwa siku aliwauliza sahabaze, atadruna Karim ibn Karim wa ibn Karim wa ibn Karim, fahuwa nabiyyun ibnu nabiy wa ibnu nabiy wa ibnu nabiy. Sahaba zangu nyie mnamjua mtu mtukufu, na hata baba yake ni mtukufu, na babu yake ni mtukufu, na babu yake anayefuata pia ni mtukufu. Bila shaka huyu atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na baba yake ni mtume, na babu yake ni mtume, na babu na babu bado atakuwa ni mitume. Kuna watu wana sharafa kubwa kama alivyokuwa Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, ambaye ilikuwa leo angekuwa mgeni wetu, lakini kwa sababu ya mafundi wetu hawa wakatia kidogo nakshi kwamba kwanza tumuelezee Bwana Mtume. Sayyidina Abu Bakar koo yake ni tukufu sana. Baba yake anaitwa Abi Kuhafa au Uthman, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad. Lakini pia na mama yake Abu Bakar ni Siddiq anaitwa Ummul Khair, naye ni sahabia wa Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe anaitwa Atiq au Siddiq au Ababakar au Abdullah. Huyu naye ni rafiki mpenzi na ni sahaba wa Mtume Muhammad. Hata wake zake ni masahaba na watoto zake Abu Bakar ni Siddiq ni masahaba, wengine ni wakeze Mtume, ana mtoto anaitwa Abdullah, na wengine wote ni katika sahaba za Mtume, mpaka wajukuu, mpaka wakwe zake Abu Bakar ni Siddiq. Yuko Asma bint Abubakar, huyu ni sahabia wa Mtume, ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar na kaolewa vile vile na sahaba wa Mtume. Yuko Sayyidina Aisha vile vile. Asma aliolewa na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, wakamzaa mtoto anaitwa Abdullah bin Zubair ibn al-Awwam. Hawa wote ni masahaba wa Bwana Mtume. Sayyidina Zubair ni katika ashara al-mubasharuna lahumul janna, ni katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Ana kheri kiasi gani Sayyidina Abu Bakar? Insha Allah idakhartuha, tunamweka akiba, siku moja tutakuja kumzungumzia mtu muhimu huyu. Sasa huyu nabii, mtoto wa nabii ni nani? Huyu ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Huyu mtume ndo aliita ni ndugu yake, ni mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtume na mtume, mpaka babu yake Ibrahim alikuwa ni mtume. Na akasema huyo Ibrahim katika watoto wake kuna mtoto mmoja anaitwa Zabih. Yani Dhabih ni mtoto ambaye alitaka kuchinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Ismail. Japo ipo ikhtilafu ni Ishaqa, lakini kila kubwa ni Ismail. Miongoni mwa majina ya Nabii Allah Ismail anaitwa Dhabih. Mtume kwa sababu ana ghera na mambo ya kheri, akasema na mimi Muhammad naitwa Ibnu Dhabih, hata mimi naitwa mtoto aliotaka kuchinjwa. Kwa hiyo miongoni mwa majina ya Bwana Mtume Hashir, Aqibi, Mahi, Abul Qasimi, pia ujue Ibnu Dhabih sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jina lake Bwana Mtume, yani bimaana mtoto aliotaka kuchinjwa. Ilikuwaje hapa masala haya? Na bila shaka pia ili litakuwa ni jawabu kwa wale ambao wanazidi kusisitiza sana, japo ni masala yana ikhtilafu, kwamba wazazi wake Mtume Muhammad hawakuwa watu wa dini. Hebu tizameni kidogo hii historia. Siku hizo Abdul Muttalib babu yake Mtume Muhammad alilala usingizi, walaqad raa fil manamihi, akaota usiku ndoto kubwa. Alivyoamka katika ile ndoto yake, akawafuata wazee wenzie wa Kikuraishi, akaambia laqad atani ati, usiku wa leo alinijia mimi mjaji, wayaamurani an ahfura bi'ru Zamzam, lakini yule mjaji katika ndoto yangu ananiambia niende nikakifungue kisima cha Zamzam. Si kwamba kisima cha Zamzam hakikuwepo, kilikuwepo, Lakini siku nyingi na mawe yamefunika, na kisima hiki kina historia kubwa sana ndugu zangu wa Kiislamu. Wakamuuliza, kisima kilipo unakijua? Akasema hata sikifahamu, lakini naona ilikuwa kama ukanda huu. Akaenda akaenda mpaka akabahatisha kilipokuwepo kisima. Alipoanza kupiga jembe kukifukua babu yake Mtume, Makuraishi akamwambia, hadha bi'ru jadduna Ismail yajibu an tusharikana, hichi kisima si chako peke yako, chote sisi ni cha babu yetu mzee Ismail. Sharafa ya kufukua kisima hii hatuwezi tukakuacha ukaipata peke yako, hapa ni lazima tushirikiane, yajibu an tusharikana. Na ni kweli hichi ni kisima cha babu yetu Ismail. Bal ikhtisari, kwa kifupi, haya mambo ya ukewenza sio mambo maskhara na ni dini kubwa. Nabii Allah Ibrahim alifika miaka 900 hana mtoto. Kwa ruhusa ya Sayyida Sara alimuoa Hajar alaiha salam, lakini ukewenza ulisumbua mpaka Nabii Allah Ibrahim akifikiria ndugu zake ni makafiri, basi akamchukua Sayyida Hajira akiwa amezaa Ismail ni radhi'i, ni mtoto mdogo. Alikwenda naye mbali sana kutoka Masri, akampeleka katika ardhi, ulama asema la jalisa wala anisa wala sharika. Alimpeleka mtoto huyu katika ardhi ambayo wallahi hakuna mtu wa kukaa naye, hakuna redio, hakuna kiliwazo. Akamchukulia maji robo lita na chakula kidogo cha tende akawaweka pale. Alivyowaweka pale Ismail pamoja na mama yake Hajar, Ibrahimu akawatizama, kisha akaanza kunyanyuka, anaondoka zake. Ile anaondoka, Hajira akatambua, akamwambia Ibrahim, maa man tarakna, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, unajua mambo yanake, sijakuambia unioe, mbona sikuelewi? Baki alikwenda karibia hatua 40, anamuongelesha yeye Ibrahim, maa man tarakna, hivi wewe Ibrahim unatuacha na nani? Akarudi Nabii Ibrahim akamtizama Hajira akamwambia, maa Allahi alwahid alqahhar, mimi nitakuwa chini na nani wapi? Mimi nakuwa chini na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Aliposema hivyo Ismail ni kitoto kidogo, akapata hisia, akalia kilio kikubwa sana. Saida Hajara akamchukua mwanaye akamweka katika kifua chake, akamwambia, mwanangu usilie, idhan lan yudhayyana Allah, mwache baba yako aende atakapoenda, sisi tumeachiwa Mungu na Mungu hatutupi. Ibrahim, inshallah yalla namshi, wewe nenda zako. Wakawa wanalia. Ibrahim kutizama ile hali alilia sana, akasoma aya katika suratu Ibrahim, rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram rabbana liyuqimu sala faj'al afidatan minan nas ta'wi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Ya Rabbi, nimewaacha familia yangu katika ardhi ambayo haina hata mmea wa matunda, mazingira magumu sana ya Rabbi, lakini hapa ndo utakuwa msikiti wako mtukufu wa Maka. Ninachokuomba, faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilaihim, nyoyo za watu, nyoyo za wadudu ziwapende zisiwadhuru. Akaondoka zake Ibrahim. Alivyoondoka Ibrahim bila ikhtisar, mama huyu alimuona mtoto analia, lakini alitambua ni kiu ndo kinachomliza. Alikwenda Safa na Marwa kwa sababu yale maji machache aliyokuwa amewekewa, alipotaka kumpa mtoto yale maji yalimwagika. Akampa ile tende angalau afyonze, akapata kiu. Sasa kina mama wanatafsiri vilio vya watoto. Akimpa maziwa yeye mwenyewe hakula sijui siku ngapi, kwa sababu chakula chote kimeingia vumbi. Basi Ismaili alilia kilio cha hatari, mama akaanza kuchanganikiwa sana. Huyu mama akaenda Safa na Marwa, Safa na Marwa. Baadaye alipata maji, na haya maji yalitoka katika visigino vya Nabii Allah Ismail. Huyu anawezaje kwenye mwamba kupiga miundi yake mpaka maji yakatoka? Mwenyezi Mungu atafuta sababu tu, asema alikuja Jibril akapiga bawa yake yakatoka maji. Yalivyotoka yale maji yana sauti, Mama Hajar akasema ya ma Zamzam, Zamzam, maana ya Zamzam, maji tulia, tulia. Hapa Mtume alimwombea dua Mama Hajar, asema rahimallahu Hajar, rahimallahu umma Ismail Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu sana mamake Ismail Hajar. Ingekuwa sio dua yake aliyoiomba, haya maji yangeenea ulimwengu mzima na hayakauki mpaka kiyama. Leo mahaji wote wakienda pale Maka siku 10 wa layalin ashr, wengine wanaoga maji yale yale na kunywa yale yale siku zote, na kila haji akiondoka nchini mwao unamkuta huyu dumu 20, dumu 5, dumu 50, wana mpaka huku si hatujaenda Maka, lakini maji ya Zamzam Kariakoo yapo yanauzwa, na Mtume asema ma'u Zamzam lima shuriba la. Basi huyu mama akiwa amekaa pale, kuna Waarabu kabila la Jurmi kutoka Yemen wakawa wanahamahama wanatafuta maji, wakaona pahala kuna ndege wanatua, asema pale patakuwa na maji. Walipofika akamkuta Bi Hajar na Ismail, wakaomba yale maji, wakaomba kujenga pale, wakaruhusiwa, ndio mji unakuwa. Ama wakaomba maji, Mama Hajar akawaambia biashara ya maji itabidi mnunue, ikawa ni kitega chake uchumi pale Hajar. Na Ismail baadaye alioa katika lile kabila la Jurm. Ikaenda ikaenda, baada ya miaka 9 kupita, wengine wanasema miaka 11, Nabii Allah Ibrahim karudi. Ismail ana umri wa miaka 11. Alipofika pale akatambulishwa, huyu ni babako, aliondoka baada ya miaka 9, na yeye mwenyewe ni mtoto wa miaka 9. Mtoto wa miaka 9 pengine hata leo Ijumaa hajaja, kwa sababu ni mtoto mdogo mno. Akamchukua akaenda naye mpaka Mina, kutoka pale Maka labda mpaka Mina, labda ni kutoka hapa karibia na Magomeni. Akaondoka naye umbali kidogo. Alipofika pale akamwambia, ya bunaish, mwanangu, mimi ndo baba yako kweli, na kama mimi wewe ndo baba yako, basi nyumba yetu sisi ni ya mitihani mizito. Unavyoniona mimi miongoni mwa mitihani, nimetoka kuchomwa sasa hivi siku 40 nimechomwa ndani ya moto, lakini sikuungua. Ni nyumba ya mitihani, nyumba yetu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananielekeza katika njozi, ni kuue ni kuchinje mwanangu. Arruya min Allah, hizi ndoto zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, hasa ndoto za waja wema ni za kweli. Kwa hiyo inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi nimeota ninakuchinja. Mtoto wa miaka 9 akamtizama Ibrahim, we ndo baba yangu? Ambia naam, mimi ndo baba yako bila shaka. Hizi taarifa mamangu anazijua? Ambia hazijui. Ufikiri akijua itakuwaje? Mtoto alisoma risala nzito sana, akaambia ya abati, ewe baba yangu Ibrahim, bila shaka hili jambo la kunichinja mimi ni jambo zito, ni jambo gumu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, fakhudh rida, kwanza chukua kitambaa, alafu kile kitambaa kile kifunge katika macho yangu, kwa sababu macho yana message, tusipate kutizamana, kwa sababu ukinitizama pengine ukanionea huruma. Kwa hiyo nifunge macho tusitizamane. Lakini jambo la pili, kwa sababu unanichinja mimi, qayyid yadayya wa rijlayya kay la atataharrak, naomba unifunge mikono na miguu ili nisipaparike, kwa sababu mimi nitahangaika na kufa hivyo. Wa anta msakta sikina liyajrahak, na wewe umeshika kisu pengine kikaruka kikakuumiza. Yani mchinjwaji anamuonea huruma anayechinja. Lakini umevaa nguo nyeupe ndo sunna. Naomba hizo kanzu zako na kuomba uzikunje hizi kanzu zisije zikaroana damu. So zikiingia matone ya damu, ukirudi kule Maka baada ya kutoka hapa Mina, mama yangu mpenzi atakuuliza, Ibrahim, hizi damu ni za nini? Utamwambia ni damu za mwanao Ismail nimemchinja. Atahuzunika sana, mama yangu, ulituacha miaka 9 peke yake, basi mimi ndo baba yake ndo rafiki yake. Ataumia, na mimi sitaki mama yangu anaumie. Lakini ukifika mpelekee salamu zangu, mwambie mama, wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Afanye subira, mimi nitakuja kukutana naye siku ya mwanzo na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atatukusanya wote ulimwengu mzima. Nabii Ibrahim alilia sana, alishindwa kutahammal. Na Nabii Ibrahim Alishika kisu akamuonesha Ismail, ambia anni adhbahuk, mimi sasa nataka nikuchinje. Na wakati hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema faidha dhabahtum fahsinu dhibha, mkitaka kuchinja fanyeni vizuri kichinjo, hata yule mnyama usimuoneshe kile kisu, umfichie. Ismail ni binadamu lakini kaoneshwa, alafu ni mtoto wa miaka 9. Ilikuwa haina haja pengine hata Ibrahimu amwambie hizi habari kwamba mimi nakuchinja. Ilikuwa amsubirie kama ni usiku amdunge kisu tu, mambo yashakwisha. Akiamka asubuhi amwambie mkewe Hajra, ni amri ya Allah, asingepinga. Lakini kwa nini anamuonesha athari zote? Wanasema yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajr. Hapa baba alikuwa anataka kumshirikisha mwanaye kupata ujira mpaka siku ya Kiyama. Fujo zote na athari zote, chanzo ni kisima cha Zamzam. Haya maji ya Zamzam siyaongelei sana, lakini miongoni mwa nia Imamu Shafi wakati anafika Maka, siku ya mwanzo kabisa akashika maji ya Zamzam, asema ya Rabbi, kama qala Rasulullah, kama alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu, ma'u Zamzam lima shuriba la, haya maji ya Zamzam ni ile nia unaonywea, anashrabu bithalatha, mi nia yangu tatu, lililmi liljanna wa an armi, na kuomba jambo la mwanzo ni kinywa tu maji ya Zamzam, kwa sababu ya baraka zake unipeleke peponi ya Rabbi. Jambo la pili lililmi, nipate elimu, niwe msomi duniani. Ama jambo la tatu niwe mtu wa target na mikuki, kwa sababu walikuwa ni watu wa jihadi. Imamu Shafi anasema wallahi, baada ya kunywa maji ya Zamzam haya mawili Mwenyezi Mungu kanipa, hilo la peponi anajua kesho mwenyewe. Kama ni elimu nilokuwa nayo hahuna kama taraunani. Anasema kama hapa mnavyoniona katika fatwa zangu, na ni kweli alikuwa gwiji la elimu na mikuki alikuwa akiachia 10 miwili miwili na anafaulu tageti zake. Mimi na wewe leo ukifika pale Maka umepata kikombe cha maji ya Zamzam, nia ya mwanzo unajua mwenyewe, kama sio madeni basi nguvu za kiume, ya Rabbi niongezee. Sijui hata kuna matatizo gani katika afya zetu. Maji ya Zamzam, babu yake Mtume asema nimeamrishwa nikakifukue kisima. Wakamwambia hichi kisima ni cha mzee wote Ismail. Ismail ni mtu mkubwa, yajibu an tusharikana, huwezi kupata sharafa ukifukue wewe peke yako, kama nani wewe? Akawaambia hadha amrun khusistu bi, ni kweli, lakini jambo hili ni special kwangu mimi, specific kwangu mimi, mbona nyinyi hamkuoteshwa sasa? Wakasema lazima tumtafute muamuzi katika kesi hii. Akawaambia mtafuteni muamuzi mnayemtaka. Wakafunga safari, wakaenda mpaka kumtafuta kuhani fulani nje ya mji. Lakini wakati wanatoka pale, zilitoka lugha si nzuri. Babu yake Mtume mzee Abdul Muttalib hakuzipenda. Kipindi hicho alikuwa na mtoto mmoja, nafikiri ni Abul Mughith, katika amamu wa bwana Mtume. Wakamwambia anta biwahdi, we msela tu, we mpweke tu, si tuna watoto 15 20, mtoto mwenyewe uliokuwa naye mmoja, una sauti ya kusema mbele yetu we mzee, we naona utakuwa ni mjinga wewe. Hakupenda haya maneno babu yake Mtume. Wakaenda akatia nadhiri, akasema nadhartu lirrahmani nadhra, natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kuanzia sasa, la in razaqani Allahu asharatan min arrijal, Mwenyezi Mungu siku akinipa watoto 10, la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah, basi nami ninahakikisha nitamchinja mtoto mmoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akinipa sharafa ya kufukua hiki kisima, pia nitatoa mtoto kwa ajili yake. Wakaenda safari, idhi shamsu talia, jua likawa kali kweli kweli, hawakuti mji, kila wanapoenda pahala hawapati mji, mpaka maji yakawaishia. Walikotoka ni mbali, wanapokwenda hawapajui. Wakasema jamani, hizi nguvu ndogo zilizobakia, sisi ni watu wa kufa. Kwa hiyo kila mmoja achimbe shimo lake la kaburi, asubirie afe hapo. Wakaanza kufukua visima. Baadaye ikaja idea nyingine, hizi nguvu za kuchimba ni bora tuendelee kutembea, pengine tukakuta mji. Wanaanza kwenda hatua kidogo, ikatokea miujiza.
Katika kwato za mnyama aliopandwa na babu yake Mtume, ngamia, yakatoka mau azbu, maji baridi, maji meupe, maji mengi. Akakusanya mabeseni, akalea yale maji, akaoga, akanywa. Na tabia nzuri ya babu yake Mtume, hakuwanyima wale mmenitukana wote, akawapa maji, starehekeni msije mkafa, sababu maji ni uhai. Wenyewe walivyoona ile picha wakasema, laqad hakama Allahu bainana wa baina Abdul Muttalib, hii kesi yetu haina haja ya kwenda safari, Mwenyezi Mungu kashaamua kati ya sisi na huyu mzee Abdul Muttalib. Hii sharafa ya kufukua kisima tumpe yeye. Wakarudi, babu yake Mtume akakufukua kile kisima. Alivyokifukua kisima miaka ya mbele, akawa ashapata watoto 10 wa kike na wa kiume. Akampata Abu Lahabi, akampata Abbasi, akampata Abu Talibi, akampata na wengine na wengine wote akawapata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku akakusanya sehemu moja watoto wake wote, akiwemo mzee Abdallah baba yake Mtume, na huyu ndo alikuwa mtoto mdogo kwa mama mwingine. Asema, ya ma'shara bani, enyi wanangu nyie, nadhartu lirrahmani nadhra, zamani nilitia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah. Nilisema Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja kwa ajili ya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia historia inajirudia. Ya bunay inni ara fil manami, anni ara fil manami, mimi nimeona usingizini na kuchinja. Fandhur madha tara, unaonaje mwanangu? Ismaili anasema ya abati fa'al bima tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Mzee wangu mimi nakuamrisha nichinje kama ulivyoamrishwa katika nadhiria yako, na mimi utanikuta katika wasubirifu wa hali ya juu kabisa. Leo huyu mzee anawaambia watoto, nani atakuwa tayari nimchinje kwa ajili ya nadhiria yangu? Wote wanasema ya abatana fa'al kama nadhart, hebu fanya kama ulivyotia nadhiri. Satajiduni insha Allahu minal mutahammalin, sote utatukuta tunasubira, tutasubiri watoto hawa. Sasa nani achinjwe miongoni mwenu? Kikachukuliwa chombo kama kidaha, kila mmoja na jina lake, zikaanza kupigwa kura, kisha linatingishwa kopo, linadondoshwa chini. Kila likidondoshwa chini, majina yote hayaonekani, linaonekana jina la baba yake Mtume Abdullah, na yeye ndo alikuwa mdogo. Wasema Abdallah tena achinjwe? Asema la, rudieni tena. Ikipigwa kura, ikirudiwa, inatokea jina la Abdallah. Asema rudieni mara ya tatu tena. Wewe mwenyewe Abdallah unasemaje? Alikuwa mdogo kweli kweli. Asema mimi niko tayari kuchinjwa kwa ajili ya Allah. Huyu ni baba yake Mtume Muhammad. Basi wakarudia kwa mara nyingine tena, ikatokea jina lake baba yake Mtume Muhammad. Wakasema hakuna jinsi, itabidi tumchinje Abdallah. Akachukuliwa Abdallah kama vile vile Nabii Allah Ismail, akafungwa mikono na miguu na kitambaa chake, akawekwa pale Maka katika kiriri, akaanza kuchinjwa kuanzia nyuma, huku mzee anatiania, mzee Abdul Muttalib. Baada ya kutia nia yake, wakatokea wazee wa Kikuraishi wakamwambia, we mzee Abdul Muttalib, leo unafanya nini hapa? Asema namchinja mwanangu kwa matusi mlionitukana, nilitia nadhiri. Wakaambia wallahi huwezi kumchinja. So wewe ndo mtu mzima, ukianza kumchinja huyu mtoto utakuwa umeanzisha jambo jipya katika nchi ya Maka. Kwa hiyo kila alokuwa na lake atataka kuchinja mtoto wake. Umeanzisha mfumo mpya, hatuwezi tukakukubalia. Asema lazima nimchinje huyu mtoto kwa sababu nimemwahidi Mungu, lazima nimchinje. Kaifa yudhbahu Abdullah wa fi sulbi Abdullah Muhammad Qurashia, vipi atachinjwa huyu Abdallah na katika mgongo wake bado Mtume Muhammad hajatoka. Kwa kifupi sana, wakasema tumtafute mwamuzi. Wakaenda tena mpaka kwa kuhani huko mbali. Kuhani akatoa fatwa akasema, chukueni ngamia wawili wawekeni upande wa pili, alafu pigeni kura. Mkishapiga kura, zikidondokea kwa ngamia chinjeni ngamia, mwacheni Abdallah. Ikidondokea kwa Abdallah ongezeni ngamia wawili.
Wakaweka ngamia wawili, kupigwa kura inadondokea kwa Abdallah, wakaweka wawili inadondokea kwa Abdallah, mpaka wakafika ngamia 10, kupigwa kura inadondokea kwa Abdallah. Aongezeni tena, wakaangamia 20, 30, 40, 50, 60, kupigwa kura inadondokea kwa Abdallah. Abdallah anataka kisu tu, mpaka wakapiga kura ikaenda mpaka ngamia 100. Baada ya ngamia 100 hizi, baada ya pale kupigwa kura ikaja sasa kwa ngamia, sio kwa Abdallah. Hebu rudieni tena, ikipigwa tena ikarudi kwa ngamia, mara ya tatu tena ikarudi kwa ngamia. Wakasema sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika, Abdallah akombolewe na ngamia 100. Hapo zikachinjwa ngamia, mji mzima wote wakala. Ndo Mtume akapata jina akasema, na mimi naitwa Ibnu Dhabih. Kwa dakika moja Abdallah alikuwa mgongoni mwake alikuwa akionekana maji ya Mtume Muhammad. Alipofika umri wa miaka 18 bado hana kitu, akamuoa bibi mmoja anaitwa Aminatu binti Wahabi. Baada ya kumuoa mke wake, wanasema asha maha ayaman, hawakukaa hata mwezi katika ndoa. Alivyomaliza zile 7 za mwanzo, akatoka akaenda Syria kufanya biashara. Alipokwenda kufanya Syria biashara, akaukata mwezi mzima kule. Baada ya ule mwezi, Mama Amina akahisi yeye ni mjamzito, liannaha hamila. Furaha kubwa hii, akija Abdallah nikimwambia najihisi mimi ni mjamzito, atafurahi kweli kweli. Baada ya msafara kurudi, Mama Amina anauliza mume wangu yuko wapi, nimuoneshe. Akaambia Abdallah, tulivyofika Madina amekufa, tumemzika katika nchi ya Madina. Akaumia sana Mama Amina, akailea mimba peke yake. Na hapo Abdallah walam yatruk lahu shay'an min almal, hakumwachia mtu kitu mtume chochote katika urithi. Akamzaa mwanaye. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 4 sanawati imma 6 sanawati, alipofika umri wa miaka 4 mtume akachukuliwa na mama yake, akaambia hebu twende hapo Madina tukalitembelee kaburi la baba yako, lakini nikakutambulishe wajomba zako, kwa sababu kaka zake walikuwa katika nchi ya Madina. Wakaenda, mtume ipo chini ya umri wa miaka 6, akaambia hawa ndo wajomba zako na hili ndo kaburi la babako Abdallah, ndo hili. Wakaliona, wakarudi njiani wakiwa na babu yao mzee Abdul Muttalibi na mtumishi wa baba yake anaitwa Ummu Aiman. Falamma qurba min Abwa wa hiya qaryatun baina Makka wal Madina, wakati wanarudi wakafika kijiji kinaitwa Abwa, kipo kati ya Makka na Madina. Tuufia ummuhu, pale pale mama yake mtume akafa. Mtume yupo chini ya miaka 4 au miaka 6. Akamzika mama yake kana kwamba walienda kujichulia. Baada ya kuzikwa pale njiani Abwa mama yake, mpaka leo kaburi lipo. Mtume yupo chini ya miaka 4 au miaka 6 kama ilivyokuwa ikhtilaf. Pembeni akamtizama Ummu Aiman. Mtume akamwambia, ya Ummu Aiman, anti ummi baada ummi, sasa wewe utakuwa mama yangu baada ya mimi kumkosa mama. Mimi sina mama tena, naomba nikuite mama. Yani mtoto wa miaka 4 anaomba kuita umama. Akarudi akalelewa na babu yake miaka 2 mpaka ikafika miaka 8, tuufia jadduhu, na huyu babu yake naye akafa. Yani mapema mtume anauonja uyatima, wayantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka katika mkono wa huyu anakuja kwenye mkono wa mtu mwingine. Akalelewa na ammi yake anaitwa Abu Talib, wa kana faqira, na huyu mzee alikuwa fukara sana. Katika mafukara wa nchi ya Maka huyu namba 1, kathirul iyal qalilul mal, alikuwa na watoto wengi na alikuwa ni mchache wa mali. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam tasia min umrihi, alipofika miaka 9 mtume, mtoto mdogo kabisa, Abu Talib akaambia hali mbaya, hebu twende mpaka nchi ya Syria tukachuuze tukatafute biashara. Umeona wapi mtoto wa miaka 9 anaanza kufanya kazi, wenzio wako shuleni? Akashikwa akaenda mpaka huko nchi ya Syria. Falamma qurba min Basra, mpaka akafikia mji unaitwa Basra. Raahu rahib, wakamwona mwana wa chuoni mmoja wa Kinasara ismuhu Bahira, anaitwa Bahira. Akamfuata yule Abu Talib akamwambia, ya Aba Talib, ibnu man hadha, Huyu mtoto mdogo wa watu unayempeleka masokoni, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib asema fahuwa ibni, huyu ni mwanangu mimi. Asema wallahi lakad kadhabta, umedanganya sana Abu Talib. Wallahi la yumkin an yakuna abuhu hayya, mtoto huyu haiwezekani mzazi wake kuwa hai, huyu tayari mzazi wake ashakufa zamani. Niambie ukweli, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Asema naam, hadha ibnu akhi, kweli mtoto wa kaka yangu anaitwa Abdallah kafariki, mimi namlea, ni yatima huyu. Ambia naam, sayakunu akhirul anbiya. Katika vitabu vyetu vimeonyesha huyu ni mtume wa mwisho na amefiwa na baba yake mtoto huyu. Na katika alama za vitabu vyetu mashehe wetu wa Kiyahudi wakimuona watamuua sasa hivi na kuomba umrudishe. Akamwambia, ya Muhammad, madha tara fi manamik, wewe ukilala usiku unaona nini? Mtume asema mimi ninachokiota asubuhi kinakuwa live kweli kabisa, yatahaqqaqa fi yaqdhatihi, akiota ndoto inakuwa kweli kabisa. Yule bwana asema wallahi anshuduka billata wal uzz, na kuwa pia kwa Mungu Lata na Uzza, wewe ndo mtume mwenyewe. Mtume akiwa na miaka 9 asema wallahi la tukhlifuni billati wal uzz, na kuomba sana Bahira na kuheshimu, usithubutu kuniapia kwa Mungu Lata na Uzza. Hakuna kitu ninachokichukia ala wajhi al-ardh, katika uso wa ardhi, uso wa dunia, kama kusikia sanamu la Lata na Uzza masikioni, siwapendi na wachukia sana. Akasema wallahi wewe ndo mwenyewe na mimi sina mpango na Lata na Uzza, nilikuwa nikikujaribu kwa sababu vitabu vyetu vimesema mtoto huyu atakuwa amewachukia sana Lata na Uzza. Kisha baada ya hapo ilikuwaje? Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uhakika wa Bwana Mtume Muhammad. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Insha Allah baada aljumaa kama itapatikana fursa, tulikuwa tunaomba kidogo kwa dakika chache kuikamilisha historia ya Bwana Mtume Muhammad. Sababu itakuwa ni jambo gharibu, pengine Ijumaa ijayo tusipate wakati na bado hatujaikamilisha, na sunna ya khutba ni kuwa ni fupi, mpaka hapa tushazidisha muda insha Allah. Billahi alaikum, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minina sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا Othman بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil